Mapuuza ya tandavu ya korona yameonekana kuendelea kwenye makanisa mengi Jumapili ya leo, huku wengi wakionekana kukaidi agizo la rais kuwataka wapunguze idadi ya waumini.
Na mbali na ukaidi huu kudhihirika kwenye majumba ya ibada, baadhi ya wanasiasa wanaoshiriki uchaguzi mdogo wa kaunti ya Machakos pia wameonekana kupeleka kampeni zao makanisani baada ya serikali kupiga marufuku mikutano ya kisiasa.
Na Chemutai Goin anaarifu kuhusu mapuuza haya hatari.
Mapuuza ya maagizo ya kutokongamana huku taifa likikumbana na ugonjwa wa COVID-19 yaliendelea. Ibada ya kanisa la AIC Mlolongo ikiendelea kama kawaida, waumini wakiwa wamekaribiana, na ingawa baadhi yao walikuwa wamevaa barakoa, wengi zaidi walikuwa wamezivaa zisivyofaa. Katika hotuba yake Ijumaa, Rais Kenyatta aliagiza kuwa kufuatia ongezeko la maambukizi mapya, maeneo yote ya kuabudu yaruhusu tu thuluthi ya waumini wahudhuria ibada. Na katika kanisa la Kasina eneo la Athi River, hali ilikuwa ile ile, kanisa lilikuwa limejaa pomoni. Na huku mikutano ya kisiasa ikiwa imepigwa marufuku kwa siku 30 zaidi, makanisa haya mawili yakiwapa wawaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Machakos fursa ya kuomba kura. Mutua Katuku wa chama cha Chapchap na Agnes Kavindu wa Wiper wakifika kule kuwarai wenyeji kuwaunga mkono katika uchaguzi huo mdogo utakaofanyika Alhamisi wiki ijayo.
COVID is real. Kwa hivyo nataka kusema tutii amri na wale tunashindana na waomba pia na wao wasuspend kampeni zao ili level ground ikuwe the same.
Na ninawauliza, including you Wavinya, why is it that for purposes of Kavindu ametukanwa sana, ameonewa sana, ametolewa what you would be undressing? Why? It's because they are fearing a godly woman.
So if we really value godly leadership, the people of Machakos have a singular opportunity to grasp.
Nawasihi katika jina la Yesu munipigie kura. Mtanipigia kura?
Wakati huo huo, katika kanisa la ACCLS Kigumo, kaunti ya Murang'a, waumini walionekana kuzingatia kanuni za kutokaribiana na kuvaa maski. Hata hivyo, waumini walizidi idadi iliyowekwa. Kinachosubiriwa sasa ni ikiwa vitengo vya serikali vitakaza kamba na kuhakikisha kanuni za Wizara ya Afya zinatiliwa maanani au wataendelea tu kuwa wapenzi watazamaji. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.